Yes, haya. We talk about generation ya Bongo Flava. Tunamzungumzia Harmonize. Asia bana, kesho atakuwa visiwani Zanzibar kule kwenye maadhimisho ya sherehe ya miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ya, ni Jumapili ya tarehe 14, yani Aprili 2024, viwanja vya Nyamanzi kule Zenji kuanzia saa 2 asubuhi kabisa. Lakini Harmonize bwana, kupitia hiyo kitu ameweza kuandika kitu fulani kwenye story yake kule town Instagram. Kwenye story yake ameweza kuandika hivi, anakwambia proud of me. Ilichukua miaka 30 kutafakuri juu ya thamani ya mwanamke na vile anavyochukuliwa, nikaenda mbali zaidi, hatua kwa hatua za ukamilikaji wa mwanadamu, huku nikiamini ukweli usiopingika kwamba chanzo kingine ni baba, ingawa mama hubeba uaminifu mkubwa sana kwa Mungu kuzilinda hatua hizo ndani ya miezi 9 iliyobeba mimba kuwa mtoto. Kwa kuwa sifa kuu ya Mungu ni kuumba au kucreate, kama ardhi ilivyofanya hivyo, kucreate mimea, vitu kama hizo na vitu mbalimbali. Ilinipeleka kutumia ufahamu wa kawaida sana na kuhisi pengine Mungu ni mwanamke. Umeona bana, lakini imechukua siku 2 pekee kugundua kwamba hakika Mungu hafanani wala hafananishwi, hajazaa wala hakuzaliwa. Itoshe tu kusema mimi na wote mliozani nilikosea kwa kudhani hivyo na mkamfananisha na mwanaume. Pengine sote tunazania. Niseme tu nimejifunza kwa kiasi gani baadhi ya wanaume wanaoona wanawake ni watu wa chini sana. Tunahitaji elimu kubwa sana juu ya hili. Anakwambia nitalisimamia kwa uwezo wangu wote, kubali ukatae, mwanamke sawa na mtu na nusu. Zanzibar kesho asubuhi niko hapo. Umeona? Kwa hiyo alikuwa anajaribu kutafukuri, maybe Mungu ni mwanaume, maybe Mungu ni mwanamke, vitu kama hivyo. Lakini amesema hivi, kwa akili yake anahisi mwanamke ni mtu fulani na nusu, sio? E bwana, hayo ni maneno yake Harmonize kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Ameweza kusema kesho mkutane pale Zanzibar visiwani, itakuwa unyama sana kwa wewe ambao unapenda vibe yake, vitu kama hizo. Kwa hiyo alikuwa ameweka vitu kama hivyo kwenye story yake. Kwa taarifa nyingine zaidi usisite kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa nyingine zaidi. Mimi naitwa Wizo mwana Pevembera Umage Mpelage na kumfika tule manyage mwene kuko.